Warsha iliyoandaliwa na TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, huku ikihusisha wadau mbalimbali ikiwemo wakuu wa shule za msingi na sekondari zilizopo kwenye wilaya ya Korogwe na wakuu wa idara za halmashauri zote mbili zilizopo kwenye wilaya hiyo. Akizungumza wakati wa warsha hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Korogwe ndugu Halfan Magani amesema halmashauri hiyo imepanga kusimamia miradi ili imalizike kwa wakati.
Lakini pia TAKUKURU, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema vizuri sana kwamba badala ya kuanza kutafutana tafutana ni afadhali tuambiane mapema, alafu asiyetekeleza hiyo sasa itakuwa shauri yake. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana TAKUKURU, lakini pia pamoja na TRA. Nadhani elimu tutakayoipata leo itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Aidha, kaimu mkurugenzi wa TRA mkoa wa Tanga Danieli Ramadhani amezungumzia namna serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inavyofanya kazi.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inavyotekeleza miradi yake katika kuleta huduma kwa jamii na miradi ya maendeleo kama kujenga mabarabara, lakini iko miradi mikubwa ambayo inaendeshwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo serikali yetu inahitaji sana iweze kupata kipato cha kuweza kutekeleza majukumu yake na wananchi waweze kuishi kwa amani, lakini pia wapate haki zao kama inavyostahili.
Nao baadhi ya walimu wakuu wa shule za msingi wilayani Korogwe walikuwa na haya ya kusema.
Majina yangu naitwa Mafikiri Twinzi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Jitengeni iliyopo kata ya Momba. Tumepata mafunzo haya mahususi sana kwa ajili ya maelekezo, yani namna gani tutakavyoweza kukata PV ama tutakavyoweza kufungua mfumo utakaotuwezesha kupata control number kwa ajili ya kukata kodi ya zuio ama withholding tax.
Naitwa Nemaeli Zakaria Nyari, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mbeza Mazoezi ambayo ipo katika halmashauri ya mji Korogwe. Kwa mafunzo ambayo tumeyapata, kwanza naweza nikasema kwamba sisi kama watumishi wa serikali ambao tumepewa dhamana ya kusimamia miradi mbalimbali ambayo inafanya manunuzi, tutakuwa ni msaada mkubwa sana wa kuisaidia serikali kukusanya mapato.
Aidha, mgeni rasmi mkuu wa wilaya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amezungumzia namna gani ya kuweza kukusanya mapato kwa halmashauri zote mbili za wilaya hiyo.
Haki nafasi zetu kwa kutimiza wajibu wetu. Fedha nyingi za serikali zinakuja kwenye maeneo yetu, na nyinyi mmepata bahati ya kuwa dhamana ya kusimamia hizi fedha. Basi tutimize wajibu wetu. Kama kuna kodi ya zuio inabidi ikatwe, ikatwe. Tuwaeleze mafundi wetu. Kama kuna miongozo ya serikali inabidi ifuatwe, ifuatwe. Tuache tabia ya kufanya vitu kwa mazoea ama kwa utashi binafsi. Serikali inaendeshwa kwa sheria, taratibu, kanuni pamoja na busara na hekima. Basi kwa haya ambayo tutaelekezana humu ndani, ni matarajio yangu tunaenda kufanya nini? Kubadilika na kufungua ukurasa mpya ya Korogwe mpya ambayo inazingatia sheria, taratibu na kanuni.
Warsha hiyo pia imehudhuriwa na kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Victor Swela, wakuu wa shule za msingi na sekondari zilizopo wilayani humo pamoja na wakuu wa vitengo vya afya. Ripoti kutoka kwenye ukumbi wa halmashauri ya mji Korogwe, Peter Ngereza, Manjama TV.